Usifanye, lakini utaona mtu akifanya. Kwa hivyo wakati umeambiwa don't do na udo, wewe basi wewe unamkasirisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kuna mambo mazuri ambayo yamepangwa. Mambo haya mengine msifanye, lakini haya mfanye. Wapendwa, tutumie zahanati hii kikamilifu, tuipokee kama yetu. Tukipokea kinyume na vile Mungu amepanga, Mungu hataenda pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu ni ile mambo ya kuassume kwamba kwa vile alifanya kwengine, hata kwetu atafanya. Amen. Kwa hivyo kitu ambacho kiko ni sisi turudi nyuma, Mungu atafanya kulingana na neema ya Vighombonyi na Bumingu location. Amen. Na mwisho ni nadhiri. Kama hutaondoa nadhiri zako mbele ya Mungu, Mungu hana mjadala na wewe. Kuna ahadi nyingi ambazo zimewekwa, kuna matumaini mingi mingi ambayo imewekwa, lakini kama hatutatimiza, hatutaziondoa zile nadhiri, tayari Mungu hatatembea pamoja nasi. Kuna viapo vingi ambavyo vitafanywa hapa, kuna wafanyikazi ambao watakuwa hapa, kuna sisi wenyewe. Facility hii tuitunze. Tukienda kinyume na kutoitunza kulingana na dhamiri tuliyo nayo mbaya, Mungu atatuacha. Ni mapenzi ya Mungu twende pamoja naye. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu Mungu anataka kutupeleka mahali, na hili ni tendo la kihistoria. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko chini sehemu za Wundanyi na nini, walikuwa wanasema umeme, meme, naenda meme, na kweli ni meme kweli, maana kila kitu sasa ni meme. Walitabiri na inatokea hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Walitabiri, Weru walituita meme, Wundanyi walituita meme, basi tumekuwa meme kweli, maana tunametameta. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa chanzo, wacha tukatembee pamoja na Mungu. Wacha safari hii tuanze pamoja na Mungu. Kwa dakika yoyote ile tusimkasirishe Mwenyezi Mungu. Amen. Na kuendelea kumwombea gavana mwenye maono hayo, Mungu amwezeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na ubinafsi, wacha pia akaambukize wengine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maandiko inasema anza Jerusalem, ndio ende Samaria na kwingine. Sasa ameanza Jerusalem. Sasa tunatarajia aende ateremke Wundanyi, aende Mbale, aende Voi, aende kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakapoenda basi ako na jambo la kusema, hata nyumbani kuna kitu nimefanya. Wajua kuna watu wanaishi town lakini kwao hawajajenga. Halo? Naishi tu kukangalisho mzingo ndo hakuna hata kinyanguru, lakini huyu amejenga kwao kabla hajafika town. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya maono haya. Labda tusimame kwa miguu miwili. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya neema ambayo umetupatia hapa katika location hii. Mungu wetu, tazama kuna facility iliyo mbele yetu. Ni kweli kabisa, wewe ndio daktari wa madaktari. Unapoponya, wacha wale ambao wanauguza Bwana wawe pamoja nasi.
Na introduce.